Mbugua. Tunawashukuru sana. Praise the Lord. Asante kwa mwaliko, mumetualika hapa pamoja na the second deputy president wetu wa Kenya, Mheshimiwa Riggy G, pamoja na Pastor Dorcas. Tunawashukuru sana kwa kupata mwaliko wetu na mkakuja kututembelea pamoja na waheshimiwa wote wakiongozwa na 001 Juja constituency, Mheshimiwa Daktari Koimburi. Amen. Naona waheshimiwa ni wengi sana sana. Karibuni, karibuni sana. Praise the Lord. Langu nilete neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ni nzuri na neno la Mungu linafaa katika maisha yetu. Nataka kusoma katika kitabu cha Exodus, Exodus chapter 3 verse 7 to 12. Ni mahali nitasoma na ninaomba tupelekane. Exodus. Biblia yasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe toka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijao maziwa na asali, hata mahali pa Makanani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Muyebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli katika Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwa na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na shukuru Mungu sana kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na Mungu anatujua. Na Mungu anatuelewa. Na kutoka zamani Mungu huandamana na watu wake. Ni vyema kujua Mungu macho yake Inatazama dunia hii yote, na Mungu anatuelewa na Mungu anatufahamu vizuri sana. Na Mungu si mwanadamu, Mungu ni Mungu, na Biblia yasema ni yeye yule jana na leo na hata milele. Praise the Lord. Yeye habadiliki, na anapotazama watu wake anajua kile kinaofaa na kile wanahitaji. Na kwa sababu hiyo ni vyema niwaelekeze na niwahakikishie ndugu zangu na dada zangu katika Kenya yetu na katika ulimwengu wote, Mungu anatujua. Praise the Lord. Na Mungu anapotujua anatuwazia mazuri na anatuwazia mema. Sisi ni wanadamu, wakati mwingine udhaifu unatushinda, lakini tunapomtazamia Mungu mwenye kila kitu, yeye anaweza yote. Praise the Lord. Hapa tunaona Biblia yasema vizuri ya kwamba Mungu akanena mwenyewe. Bwana Mungu asema hivi, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Mungu akaona mateso, na si kuona tu, Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, na akaona mateso ya kila namna. Na hayo yote Mungu akasikia kilio chao na akasikia vile mambo yao yalivyo. Nataka nikuelekeze, Mungu aliposikia na Mungu alipoyaona mambo yale yote, Waisraeli watu wa Mungu walikuwa wanapitishiwa mambo hayo, hapo ndipo akaamua itamtuma kiongozi aitwaye Musa akawakomboe wana wangu wa Israeli kutokana na mateso, kutokana na mambo yale wanaopitishiwa. Ujumbe wangu siku ya leo, nataka kuongea kuhusu kiongozi, about leader, kiongozi. Ili Mungu apeane kiongozi kwa sababu hii na ile ingine. Mungu hupeana kiongozi ili kiongozi yule akaweze kusaidia watu wale, watu fulani. Ni vyema kuelewa ya kwamba Mungu anapeana kiongozi kwa wakati wake, sababu kuna jambo amelisikia, kuna jambo ameliona kutokana na watu wake. Na hivyo ni vyema kujua kama kiongozi yeyote na amepatikana katika uongozi, huyo kiongozi ni Mungu amempeana pale, na Mungu kuna matarajio anayatarajia kutokana na kiongozi yule ili aweze kuyatekeleza. Praise the Lord. Aweze kuyatekeleza. Ndivyo neno la Mungu linasema. And the Lord said, I have seen and the oppression of my people. Nimeshayaona mateso ya watu wangu. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wakiwa kule, kulikuwa na viongozi walikuweko, na Farao alikuwa pale, na kawa na uongozi wa kutesa Mungu. Na katika hali ile watu wa Mungu Na kilio, wakamulilia Bwana, wakamwambia, tazama na uone mateso tumeteswa, mambo tumefanyishwa, tumelia, hakuna amani, hakuna kuendelea. Naye Mungu akasema, hiyo yote nimeyaona. Wacheni niwaambie watu wa Mungu, jambo lolote na jambo la milele katika maisha ya mwanadamu. Hakuna jambo lolote unalolipitia, hakuna jambo la milele. Na Mungu ametuita sisi mtu aliye katika nyumba hii, ni vyema nikuhakikishie, God himself is the one who put leaders to lead his people. Praise the Lord. Na kwa njia hii na ile ingine, wewe ni kiongozi. Be in your family, katika jamii yako wewe ni kiongozi. Ninapoangalia hivi hivi karibuni, miaka michache imeshapita, chagua kutoka hapa grassroots, tukawa na wa MCA na tukamchagua, tukawa na wa area MP tukamchagua, tukaendelea tukawa na our senator tukamchagua, tukawa na wa women rep tukamchagua, tukawa na governor tukamchagua. Ni viongozi waliochaguliwa kwa sababu ya Mungu watekeleze jambo fulani Mungu anatazamia. Praise the Lord. Katika jamii we are leaders. Kama wewe ni baba, we are the hand of your family. Wewe ndiye kiongozi katika jamii yako. Mke wako, watoto wako wanakutazamia kama kiongozi ili uwaongoze, and that family wanagojea uwape mwelekeo katika jina la Yesu. Maybe in your family you are single. Umejipata kwa njia hii, wewe ni single, hata kama iwe namna gani, wewe mama, you are the head, you are the leader, wewe ni kiongozi katika hiyo jamii, na uiongoze kwa njia inayostahili, katika njia inayofaa. Bwana asifiwe sana. Biblia yasema unapowaongoza watu wale, ujue vizuri na uelewe umewekwa pale na Mungu mwenyewe ili uongoze watu wale. Haleluya. Katika kitabu cha Biblia inasema, let every soul be subject to the governing authority. Everyone must submit to the governing authority. The governing the authority Kiongozi, nimewekwe pale and I am appointed by God to lead this family. Praise the Lord. Si ati uko pale kwa sababu ya jambo
Lingine ni Mungu kwa njia yake ukawa ni Mungu
pale, kwa njia yake ukawa pale as a leader. Kama wewe Mungu, hallelujah. Even in the secular world, every leader ako pale kwa sababu ya Mungu. Lakini nishike hivi, watu hawa Mungu amekupatia uwaongoze. Usipowaongoza kulingana na utaratibu na mpango wa Mungu, wale watu wamulilie Jehova, wamuite Mungu akiwa juu mbinguni, huyo Mungu atasikia. Praise the Lord. Mungu anasikianga. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Kama wewe ni mzazi, usipoongoza jamii yako vizuri, your family, kama mimi, I'm a father, I'm a husband wa jamii yangu, I'm the leader. Nisipoongoza vizuri wale jamii yangu, mke wangu nimuongoze vibaya, nimufinyilie, nimukoshe amani yake, watoto wangu niwaongoze nami nitawainua. Mpira unabadili, unaenda wetagwo atia? Nĩ ũgarũrara, wetagwo ũkagarũrũkanwo. Praise the Lord. We mũthee, tũbeca tũu warĩ natuo, mũbira ũkagarũranio, ciana ikarahuka, watoto wakainuka, wakasoma na shida, hukuwasomesha, hukuwafikiria. Mama akaenda akasumbuka, watoto wakaenda. Hata kwa njia ya Mungu hawakusoma, Mungu akawainua. Na wewe pitana hapa katikati, watoto wakipanda na wewe, maana upende usipende, kuna siku utashuka. Mimi baba yangu alikuwa anatushika hivi, mimi na my brother, anatushika hivi, anatuinua. My father alikuwa mzuri sana, alitusomesha kila kitu, lakini alikuwa na nguvu. Ni ile akiongea tulikuwa tukisikia, tuinua hivi, anatufanya hivi. Na najua walika yangu wengi kulikuwa hivyo. Saa hii ninapofika nyumbani, my father alikuwa na mabushere na alikuwa mchungaji na mambo mazuri. Saa hii atakuhubiri ni retired, hawezi. Biashara zake zote hizo aliachana nazo. Tukifika nyumbani, maana tunampenda, alitusomesha vizuri, alikuwa na tu discipline ili tukae vizuri. Tunamuweka hapa na tunamuweka. Wale wanajua my father kama Reverend Mungoti anaweza kuambia watoto wake Tunamuweka vizuri, maana alitulea, alitupatia kile tulikuwa tunahitaji wakati ule. Praise the Lord. Saa hii tunafikaga nyumbani, tunamwambia baba niinue vile ulikuwa unatuinua. Anatuleta hapa katikati, anashika my brother. Sasa ni mchezo tu, sababu alikuwa anatupeleka. Mnanielewa? Anatuinua hivyo, anasema wewe leta 5,000 na wewe 5 ili niwainue kiwango. Tunampatia, anaweka mfuko, anasema nimewainua kiwango ya 5,000 na wewe 5, na mubarikiwe. Praise the Lord. Kimchezo mchezo. We, miaka hii unazo nguvu, umesimamia kama kiongozi wa jamii yako namna gani? Mungu amekuweka pale as a leader to lead that family. Uwalinde saa hii. Na wacha nikuambie, I thank God kwa wale wazazi wanachukuanga jamii yao, wanawapeleka outing, wanawapeleka pale. Mimi ni moja ninayefuata jamii hii, iko hapa, tuko nayo hapa. Naona vile wanaendaga na boys wao, vile wanakuanga, wanazungumzaga. Nasemaga baba, niko karibu kufikisha miaka kama ile, naomba hata watoto wangu, na diposa ninawashukua na wapeleka mahali tunakaa na wao na tunapigwa picha, mimi na msichana wangu na watoto na wajukuu wangu, tunapigwa picha, ninaziweka vizuri, na ili tukifika mahali nawaambia mnaona vile tulikuwa tukifanya. As a good leader wa familia, wakati una uwezo, wacha uwezo wako kuutumia nje ya jamii yako, maana miaka inafika ambayo utasema ole wangu, sina nguvu za kutembea, na siku hizo utarudi katika jamii yako. Understand this, you are the leader of your family. Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Na kama huongozi vizuri, siku zinafika wale kama unawatesa, kama wanalia, kama hawana amani, and you are the leader, kilio wanachokilia kinamfikia Mungu wetu. Praise the Lord. Watu hawa wa Mungu wakawa na kilio na wakalia sana. Why? Wacha nikwambie, a leader, na ni vizuri uelewe, a leader, leadership is about expectation and solution from your followers. Wacha nirudie, leadership is about expectation. Like about expectation and solution. Upeane solution. Watu wanapolia, kabla kilio kimfikie Mungu, unajitokeza as a leader, unawaambia watu wangu, tulieni, wacheni kulia, this is the solution. Hallelujah. Lakini as a leader, watu wanalia, watu wanasema tunataka nyama, tunataka mkate kama Israeli, na wewe unajitokeza unasema vile unavyosema. Wacha nikuambie, hivi karibuni kilio kimesikika na utaona. Viongozi wa church walio hapa, we are here to give solution to our church members. Praise the Lord. I thank God because our pastor, Pastor Mary, tunaona mjengo vile wamejenga. Hata ukiangalia hapa unaona vile hawa watu wanao matarajio. Hata ukiangalia kanisa hili hawawezi kulia, ni kuweka bidii ili wapate kanisa hii limesimama na maono hii ipite. Ukiwa pale unasema ile ndio kanisa tulikuwa tunatarajia na tumeifikia. Lazima tupeane solution. Lakini si watu kusema we need a cathedral because this type of church imepitwa na wakati. Hallelujah. Na sisemi ni baya, kuna wakati hii church ndio ilikuwa inasema hapa. I'm telling you, hii. Kuna wakati ndio ilikuwa inasema hapa. Yeah, Tukipita tulikuwa tunasimama tunasema this is our church of full gospel. Saa hii hata ukifika pale unasema tupita pite, ili ukifika pale unasema full gospel ni hiyo tumepita. Haleluya. Ni hiyo. Lakini cathedral itakapomalizika, I'm telling you, mimi sababu nitakuwa napitia pale na wageni nawaambia kanyageni kidogo, this is our full gospel church. Praise the Lord. Sababu tuna kiongozi anaongoza, anaelekeza, tunaona mahali tunaenda. Praise the Lord. Tunaona mahali tunaenda. Even katika uongozi wa ulimwengu huu, tunapochaguana, tunapopata viti, lazima uelewe as a leader we are expecting, we have that expectation ya kwamba wewe utatuinua from this level, utupandishe kiwango kingine mpaka watu wafurahie. Praise the Lord. Hallelujah. Ile tulikuwa tunasema kutoka chini kupanda panda, that expectation. Praise the Lord. Lakini wapendwa, tusipoipata that expectations, wacha niwaambie, watu wanapolia, Jehova Mungu asema mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe toka chini ili hii hata nchi njema, mahali kuna maziwa na kuna asali. Praise the Lord. Wacha nikwambie, kuna mahali Mungu ataka tufike, mahali kuna maziwa, mahali kuna asali. Wacha nikwambie, ukishindwa kutufikisha pale, Mungu atamake sure hatutakufa. Haleluya. Maziwa ni yetu, asali ni yetu. Woo! Na hatutakufia katikati. Atamake sure, atamtuma Musa akuje atuinue na tufikishie asali. Kila tutasema hii tungekula mapema, lakini wacha tuikule wakati huu tumeifikia. Kilio ni kingi, watu wamelia, watu wamelia, watoto wadogo wamelia, wamama wamelia, baba wamelia, kwa sababu asali iko, maziwa iko, badala tuyafikie tunarudishwa chini. Msijali, kuna Mungu. Praise the Lord. Waisraeli wakalia, wakaambiwa msiogope, kuna nchi yenu, kuna maziwa yenu, lazima hiyo tutayafikia. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haleluya! Hakuna jambo limefishika mbeleni za macho ya Bwana. Kila jambo ni wazi, kila jambo ni wazi, na kila jambo linaeleweka. Kilio kimesikika. Shida ni hii, as a leader, vile nilivyo, nimefanya watu wangu walie ama nimefanya wafurahie? Ni kilio kingi ama ni shangwe na ndelemo tunasisikia? Je, lolote linapotendeka Mungu analiona. Lolote linapotendeka Mungu analiona na anasikia, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Musa akamwambia, aha, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Praise the Lord. Kuna solution. Kuna solution. Kilio kimesikika, mateso ndiyo haya. Mungu akamwambia Musa, hii ndio wakati wako. Biblia yasema Musa alikuwa si mtu tu, si mtu tu Angefikiriwa, hakuwa anajua kuongea vizuri. Akawa mbele za Mungu akamwambia, tazama, hata kuongea kwangu mimi nina ile ambayo si ile kustama. Akamwambia mimi angalia. Lakini Mungu akasema, kama nimesema ni wewe, no matter vile kulivyo. Praise the Lord. Akisema ame sema, praise the Lord. Na sababu amesema, akamwambia Musa, utaenda kwa Farao no matter vile alivyo, ujue ni hii, utaenda kwake. Musa alikuwa anashindwa. Jambo moja, alikuwa amekaa kwa Farao na alikuwa anajua njia za kwa Farao. Praise the Lord. Sinakumbuka mwanzo wa Farao, mwanzo wa Musa pale katika kando ya mto akiwa mtoto mdogo, wakati watu vijana walikuwa wanauawa, mama yake akampeleka pale, akasema nitamlelea pale. Mtoto msichana wa Farao akaenda akaona mtoto akampenda, akasema hata uawa apelekwe kwangu. Akasema nitafutiwe mama anaweza nyonyesha huyu. Kwa miujiza na njia za Mungu. Praise the Lord. Njia za Mungu hakuna mtu anajua. Musa akaenda kule, akalelewa huko, akawa wa nyumba hiyo, akafika mahali kilio ikawa juu, akasema nitaacha mikate yote ya kwa Farao, nitawacha mambo yote ya kifarao, ili niende nikalie na watu wangu, ili nikawakomboe. Na njia ikaanza. Wacha nikwambie, haikuwa rahisi, but finally aliwatoa katika nchi ya utumwa, aliwatoa katika nchi iliyokuwa na kilio, iliyokuwa na mateso, iliyokuwa na shida na tabu. Ndivyo Biblia inasema. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Who am I? Wacha nikwambie, Mungu akisema ni wewe, ni wewe. Praise the Lord. Na mahali kuna kilio, unajua ukisoma katika First Samuel mlango wa 16 mstari wa kwanza, Biblia yasema kuna mfalme mmoja alikuwa pale na Mungu akawa amemkataa. Ndivyo inasema. Lakini Samueli akalilia Jehova, akamwambia Bwana, akamulilia Jehova, akamwambia Samueli, mimi nakutuma ukaende kwa nyumba ya Yese, hapo ndipo nimejipatia mfalme, na huyu Saulo wachana na yeye. Wacha niwaambie, Mungu akisema ni wewe, ni wewe. Akisema amesema. Akaona mfalme katika nyumba ya Yese, kulikuwa na ndugu wanene, kulikuwa na ndugu wenye sifa. Walipoletwa mbele, mafuta ikakataa. Wacha nikuambie, mpaka dakika ya mwisho Samueli akauliza, katika nyumba hii hakuna mtoto mwingine? Kimadharau, madharau, kimadharau. Akaambiwa kuna kamoja kako kule kwenye malisho. Madharau, madharau. Akasema leteni. Akaletwa Daudi, mafuta ikamwagikia. Kutoka pale vita ikaanza. Praise the Lord. Vita, kabla utukoboe, kabla uwakoboe, lazima vita iwe kali, vita iwe na wimbo ukabadilika. Haleluya. Ule wimbo wa wakati ule ulikuwa unaibwa hivi: Saulo, Saulo ameua, ameua maelfu, Saulo ameua. Daudi akaonekana, wimbo ukabadilika, Daudi ameua, ameua makumi maelfu. Praise the Lord. Vita ikaanza, na vita si dogo, vita nika Vita nika kwa sababu Mungu akiamua ameamua. Kwa hivyo nataka nikuelekeze hivi ya kwamba Mungu akamwambia Musa, Bwana akasema bila shaka nimekuteua uwatoe watu wale uwafikishe nchi yenye maziwa yenye asali. Wacha nikuhakikishie, hivi karibuni tutaona maziwa na tutaona asali katika jina la Yesu. Lazima maziwa tupatane nayo. Neno lasema hivi, nao watu wale aliambiwa wachaguliwe ni hawa. Ukienda chapter 18, hiyo Kutoka 18 verse 21, Biblia yasema hivi. Kutoka 18 verse 21, Biblia yasema zaidi ya hayo ujipatie watu hawa, watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa mataifa, wakuu wa mamia, wakuu wa hamsini na wakuu wa makumi. Praise the Lord. Now this the criteria now. Now this the criteria. Ninajua Jehova amesikia kilio na ameona mateso, na sasa ametumana. Hawa ndio watu watakaoongoza watu wa Mungu wawafikishe kwenye maziwa. Praise the Lord. Awafikishe kwenye asali. This is now the criteria. Jambo la kwanza, ujipatie watu, na ni vizuri kujipima, especially we viongozi, we leaders. Maana kila mtu ataka kuwa kiongozi, sababu tuna huo uongozi. Na ukisikia mtu akisema hataki ni uongo. Kila mtu anataka kuwa murajigua. Gutiri mundu utendete utongoria. Na ũngĩigua mũndũ akiuga na hau thutha, niĩ ona tondũ mũnyonaga arĩ ithe witũ, niĩ ndiendete ũtongoria, ni bunjo, icio ni bunjo. Na njĩra ĩngĩ aroiga niĩ koroma ndakĩona, niĩ ingĩkĩgwatwo ũguo ndĩkĩnyitĩre, ingĩtwarithia mũnjĩtĩkie. Haleluya. Na sababu tunatamani na tunataka. Now this is the criteria. Ili wafikishe, jambo la kwanza, you must prove your ability in leadership. Mtu aliye na uwezo wa kuongoza. Haleluya. Wacha nikuambie. Okay. Biblia yasema, inasema hivi, zaidi ya hayo ujipatie kati watu hao, watu walio na uwezo wa kuongoza. Kila mtu, ili ufike mahali nimefika, lazima uwe na kahistoria. Lazima uwe, wacheni mchezo wa ndugu zangu, lazima uwe, huwezi kuwa bishop uvalishwe ikara na shati hii, ati umetoka college jana, ati jana nilifanya masters, niko na degree in theology, niko na kila kitu. Hivi bra, wacha nikwambie, theology na kila kitu utaweka kando. Kuna kitu kinaangaliwa, umepitia wapi na wapi, umepenya nini. Sometimes leaders wanakibishwa, sometimes leaders wanawekelewa, sometimes leaders wanafukuzwa, wanakataliwa. Mimi nakumbuka siku moja nikiwa pastor, wale wa zamani, miaka hiyo yetu 1990s, nilikuwa na kiongozi moja. Nilikuwa naenda kwa mto kubatiza watu, maana yetu ya Full Gospel tunabatizanga kwa mto. Naambiwa ingia kwa mto, na ingia kwa mto hivyo. Naye mchungaji mkuu anasimama pale, anasema ninaletewa mtu, nikaambiwa ninyamaze nisiongee. Is that a humiliation or whatever? Yeye ndiye anasema, Gitonga, ninakubatiza. Mimi niko kwa mto na mtu. Yeye ndiye anasema because he's the boss, he's the everything. Na mimi naambiwa batiza. Mwingine anakuja, yeye ndiye anamuuliza jina lake, anaitwa nani? Mimi nisimuulize, I am there like a hiyo Nafanya hivi na nikimaliza, siku moja nilibatiza watu 39 kwa mto. Na nilipomaliza akasema kabla utoke tulia kidogo. Watu hawa watamsikilize. Huyu hajakubaliwa kubatiza. Ndoragia thĩ ĩno ketangĩhingũka ĩ ĩngĩgĩikũrũke. Na nikakemewa, nikatoka. Nikienda kubadilisha nguo, chai, kahawa, wale tumebatiza wamemaliza, hakuna hata yangu. Nikauliza iko yangu. By the way, kwa hakukuwa kunajulikana kuna mtu kama mimi anaishi siku hiyo. Alafu ina mateso. Siku moja nilikuwa nasema hii dini nitahama. I'm telling you, nitahama. Na nikaambia mke wangu, we have a potential. Tuanze dini yetu. Mke wangu akaniambia wacha tuombe tuone Mungu anasema namna gani. Nikamwambia make sure unamuomba Mungu na unamwambia. Na akaenda maombi. Alipoenda baada ya siku mbili akakuja, nikamwambia mbingu yasemaje? Akaniambia mbingu yasema tutulie hapa. Nikamuuliza hapa? Hii jameni hapa. No problem. Tukakaakaa ili nifike pale. Even our Reverend Mongoti, usione hiyo kora yake na hiyo chain amewekwa hapo, ufikirie aliwekwa sababu ya kutoka college. Mara ngapi ulikuwa unafukuzwa? Mara ngapi anakemewa? Mara ngapi anaambiwa toka nje ya baraza? Enda. Wakati mwingine unasema Jehova tenda ajabu. Praise the Lord. Kũrĩ andũ mangiuma thĩ ĩno, andũ amwe mone gwa kũhaicĩra tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na rĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Nakwambia kukatokea msukasuko, msukasuko, kichungi kinakuja, kinafanya pa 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 pa. Wale walikuwa wanatukalia, wanatupeleka hivi, wakainuliwa, wakaekwa nje ya gate. Hizo viti nasi tukainuliwa, tukakalia hapa. Woo! Siku moja nilikuwa na mpango wa kununua kagari na nikapanga soko na kukaa na watu wamejitokeza, watu wazuri wale wanaogeaga sana. Wakada wakaambia mkubwa fulani, tunanunulia fulani pesa. Zilikujiwa ni ngapi zimepatikana? Zilikuwa 30,000. Ziko na nani? Ziko na huyu. Ziliendewa. Na nikaambiwa hakuna kitu kama hiyo. Saa hii mimi naendaga na ile nataka. Na Bwana asifiwe. Praise the Lord. Maana Mungu ni mwamini. Nataka kusema hivi ninapomalizia, sababu sitaki kukaa sana. Jambo ni hili. Mungu akasema walio na uwezo ni watu wamepitishiwa. Wakati mwingine juzi niliona mheshimiwa wetu vile anapopitishiwa, nikiwa kwa nyumba kwa runinga nikasema Jehova wewe ni mwaminifu, hiyo ni kajia ya kuinua mtu wako in the name of Jesus. Wakati unapitishiwa kwenye mambo mazito, ukitokea upande huu, you are proving that uwezo uko nayo. Our leaders, msiwe na wasiwasi. Haleluya. Siku moja tulikuwa mahali, kiongozi wetu wa kule Nyandarua wa mama akasema, ninajua next week ni mimi ninaondolewa katika hiyo chairmanship. But fear not, praise the Lord. No matter, nikajia kanatengenezwa kakuproof una uwezo hata kupanda hapo juu. Praise the Lord. Mimi ninapoona mambo mengine nikiwa kwa nyumba nasema hata kama siko karibu na wewe, naambia Mungu hiyo ni njia ya kuproof ana uwezo. Wacha hiyo hiyo ingine. Haleluya. Yeah. Jambo hilo lingine ni mtu mwenye kumcha Mungu, afia God. Wacha nikwambie, lazima uwe mcha Mungu. Ujuane na Mungu huyu vizuri. Haleluya. Nigetha rimwe ukainaga rwimbo, ukarugama ukaiga mbara nĩ nene ndĩ rũgendo nĩngwĩhokete Ngai wakwa, njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwe waku wa kũhotana. Praise the Lord. Mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu wa kweli. Praise the Lord. Yeah. Mtu honest, mtu wa kweli. Yeah. Unasimama unasema This way. Hallelujah. Mtu wa kweli. Kama wewe si mtu wa kweli, wacha nikuambie, utaonea mambo mengine sasa ikipita kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Wenye kuchukia mapato ya udhalimu, mtu anayechukia corruption. Hallelujah. Soma hapo. That's the criteria za kiongozi ambaye tunayemtaka wa kutuongoza, akawekwa pale ili atuongoze, even in our family, in our church, in our community. Ni hayo, those are the criteria za kiongozi mzuri. Praise the Lord. Ni ombi langu kwa kila mmoja wetu tuwe na mambo hayo, ili inapofika, ili tuwe viongozi hapo mbele, tuweze kusimamia uongozi, tufikishe watu mahali Mungu ataka tuwafikishe. Badala ya kulia wawe wanafurahia, badala ya kuteseka wawe wanashangilia, badala ya machozi wawe ni wimbo mpya. Wanapokuona wanasema ni wewe. Praise the Lord. Saa hii, sorry to say, na sijui niseme namna gani, nchi yetu mahali imefika. Mimi si wa miaka mingi, lakini nimepata maongozi ya uongozi wa the first president. Sikujua sana, maana 78 nilikuwa kule nikisoma, lakini nilikuwa nasikianga hivi hivi, maana kama mtu ana miaka, kiniangalia hivyo, kama niko na miaka 50, 55, 56, miaka yangu ni mtu alikuwa anaona ule uongozi na huyu mwingine na hii. Nimeona maongozi karibu kidogo kidogo. Jambo ni hili, wacheni tuombee taifa letu, especially wakati huu tuko. Praise the Lord. The time we are, mimi sijaipata nafasi hiyo ya kuyaona. Wacheni tuombee taifa letu. Kila kiongozi kutoka kule mashinani, kila kona, tuombee jamii. Unaona kiongozi wa jamii, a father, anaamuka asubuhi, anarudi jioni, anakuja anaua mke wake, anaua watoto. Hiyo ni kazi ya aina gani? Sio kuna shaitani fulani. That's not a leadership. Praise the Lord. Tunaona jamii nyingi, mtu anawacha, unakuta jamii, mama kwa barabara na watoto, anasema nimewekwa hapa na mume wangu na ametoroka na ameenda na gari, si mtu wa hivyo hivyo. Unakuta mama analia, anasema sina nguo ingine isipokuwa ni hii, mzee wangu ameenda, sijui namna gani, anatafutiwa na majirani, anakaa pale mwaka moja, miaka miwili, mzee hajarudi. Huyo si kiongozi. Lakini naye mama anaambia watoto, msijali, nitawaongoza mpaka mtokee kwenye mema yote katika jina la Yesu. Even the church, tunastahili kuombea church. Mambo yale tumeanza kuyasikia si mambo ya mzuri hata kamwe. Unasikia mambo isiyoeleweka. Juzi nikawa na kesi maeneo yetu, kanisa kama hii wamefanya fundraising, mchungaji anachukua more than 800,000, yeye anapotea. Church inakaa ikimngojea Sunday, hakuji. Sunday hiyo ingine hakuji, hiyo ingine hakuji, mpaka church wanasema tumpeleke tukamtangazize amepotea. Wanakuja kwa bishop, wananiambia alipotea. Mlia, alipotea kwa nini? Tulipata 800,000 akaenda, alikuwa anakaa nyumba ile. Sasa hatujui nyumba tulienda hakuna. Pastor ameenda na pesa. Nami nikawaambia poreni tuibe wimbo, nikawaturisha. Si wa dini yetu ya Full Gospel, ni kanisa lingine. Nikasema wewe ulikuwa umekuja kuniita, si unaweza ongoza watu hawa? Uwe pastor. Si mnamkubali? Ongoze, waongoze. In fact, sasa yeye ndiye pastor. Juzi wakasema wanataka kununua instrument. Wanataka kununua, maana hata hizo walienda nazo. Haya, walipokaa chini, harambee ikafika kama hii. Kabla tutoe pesa, sitaenda na nani? Maana hata huyu tunaona kama ataenda nazo. Na hiyo fundraising haikufanyika. Tuesday wakanipata kwa ofisi. Wakaniambia hatukufanya fundraising, maana tulishindwa, sitaenda na nani. Nikawaambia mfanye Sunday, Na wewe na wewe msimamie na muhesabu, muweke sahihi, muniletee hapa. Na mimi nilichelewa kwa ofisi yangu, walifanya wakaleta saa 10, wakaleta 120,000. Nikawaambia sasa ni sawa, mnataka tununue hii na hii na hii. Nikasema tutume huu, akaniambia wewe tumana wewe. Wewe tutumanie. Nikaita vijana wale wetu wananunuanga, wakaendea speaker moja na hii na hii, zikapelekwa sade, zikabarikiwa. Sitakuwa sinakaa wapi? Ui, mateso. Na ni church. Na ni cha? Yeah. Finally nikasema we unaenda na speaker, we unaenda na hii na so kila kitu kinaenda kwa huyu na huyu, na wanaleta zote wakifuganisha, wote wanasimama pale, mtu asukue yake aende mpaka waweke trust mzuri. Praise the Lord. Maana ninawasaidia. Praise the Lord. That's a church. What about our nation? Ni nchi yetu, tuna kilio kila kona. Praise the Lord. Kila kilio. Mimi mumepitia hii barabara ilikuwa ya lami. Hii barabara ilikuwa ya lami. And I thank wa mheshimiwa sababu alijaribu kukoropora akikamshida, akasema na hiyo ikaenda hivyo. Lakini kule kwa serikali na mambo ya barabara yote ni yara na imefika hapa. So ili tuanze mambo mengine haiwezi kuanzia na kule, itaanzia hapa. Na ni hii nchi yetu tu. Ama namna gani? Ama namna gani? Yeah. Nashukuru Mungu maana tuna watu waliye na moyo wa kusimamia nchi yetu. Praise the Lord. Siku hizi ukitembea huku kwetu Juja, especially kule na Gachororo. Gachororo Primary ilikuja ikabadilishiwa mabati yote, ikafanywa ile inaitwa nini? Renovation. Hata sasa ni kama academy, na Bwana asifiwe. Ni kama unajua the difference between academy na ya serikali ni hiyo, na nyinyi mnaelewa, na Bwana asifiwe. At least Mungu atupatie watu wanaposhikilia kutuongoza, hata kama ni hapa kidogo kidogo, but finally tutatokea. Na asipofanya hivyo, kilio kimesikika. Na Mungu atatumana na mabadiliko na risafo za hali ya juu zitapatikana. Is my prayer, tuwe viongozi wa kusimama vizuri, tutetee watu wetu, tusimame vizuri katika jina la Yesu. Being a good leader in your family, popote huko, onyesha leadership. Onyesha your ableness. Uwe mtu anayemcha Mungu, mtu wa kweli. Hallelujah. Praise the Lord. Mtu wa kweli. Amen. Mimi napenda kweli. Mimi napenda kweli. Hata ukisimama hapa utuambie msiwe na wasiwasi. Praise the Lord. Tunaelewa vile unatuambia because you are truthful. Ama namna gani? Watu wa kweli. Wacha kututafutia hii na hii. Tuwe watu wa kweli. Kama ni nyumbani kwako, ambia mtoto, ukikuja namba moja nitakununulia motorbike. Not motorbike, kabaiskeli. Kale kabaiskeli, mnanielewa? Mtoto anang'eng'ana, anakuja namba moja. Alafu namwambia nitakununulia ukifika grade 5. Wewe bure sana. Maana huyo mtoto hakuna wakati atakuamini. Unazali ukimwambia ukikuja namba moja nitakununulia kabaiskeli. Umekuja namba ngapi? Namba 2. Hata kama hukufika namba moja, kesho mletee kabaiskeli. Na huyo mtu atasema my baba leader ni kiongozi, mtu wa kweli. Praise the Lord. Hey, Bwana asifiwe. Mimi kuna my uncle alikuwa ananiambia, Gitonga, ukifanya harusi, ukifanya na harusi ukifanya, siku mimi ni wa hivi karibuni nikafanya hapo 1994 na nika make sure nikajifinyilia, haleluya. Maana my uncle alikuwa ananiambia, na harusi nikafanya kubwa katika area yetu. Wacha nikuambie, My uncle hata wa leo hajanipatia. Hajanipatia. Mimi tunakutanaga naye because my his brother to my mom. Naingia kwa mfuko, nampatia ngiri moja. Anasema tu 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 tu, mtoto wangu ubarikiwe. Namwambia ulinieleza kitu fulani, sasa uko na pesa nipatie. Maana namkumbushaga kila wakati. Juzi tukawa na jambo nyumbani, akasimama akasema, naomba Bishop unisamehe na usio unaniuliza wakati mwingine, maana since 1994 mpaka wa leo unakumbuka, naomba unisamehe. Nami maana ni mimi nilikuwa nimalizia kuongea, nikasema my uncle, najua tulikuwa pre-wedding ile inaandikagwa pale hivi wakati wa pre-wedding, si mnajua vile vitu zilikuwa zinawekwa. Alisimama akasema nyama zote ni zangu, plus nitampatia kabuzi. Nyama hakuleta, buzi hakuleta. Sasa mimi ni mzee na mimi ni mkubwa na mimi ni moja. Hata juzi nilimsaidia na tukajenga nyumba mahali alikuwa amebakisha nikamalizia. Lakini hata nikimalizia namwambia nyama iko wapi? Mbuzi iko wapi? Sababu mimi ninajua kuna jambo aliniambia na hakunielewa, hakunipa. Na hata wa leo tuwe watu wa kweli, usitueleze, maana siku fulani utaitishwa, wakati utakuwa na uwezo, na hata kama ni mchezo mchezo, wakati mwingine tunamaanisha. Praise the Lord. Acheni tuombe nimalizie. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie kuwa viongozi wazuri, viongozi wanaye kuogopa Jehova, viongozi wanaye kataa mapato ya udhalimu, viongozi wa kweli, viongozi walio na roho yako, viongozi wanaoongoza taifa, wanaoongoza makanisa, wanaongoza jamii zao. Jehova, tusaidie kuwa viongozi wa kweli, na katika kutusaidia huko Baba, tutakuwa vielelezo wazuri. Na bariki viongozi hawa wote, kwa sababu umewachagua na umewaita, na hata wale wanatamani kuwa viongozi, Jehova wasaidie kuwa viongozi wa kweli. Mikononi mwako na kabidhi kanisa hili, wabariki, watendee mema, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. May God bless you. Mungu atendee mema. Karibu sana Reverend.
Nasema mimi kama kiongozi wa local church hii, kuna kile Mungu anaona. Tumeambiwa Mungu anaona.